Na huku taifa hili likiendelea kushuhudia hali ngumu ya kiuchumi na gharama juu ya maisha, wabunge sasa wa mrengo wa Jubilee hasa wanamlaumu Rais Uhuru Kenyatta kuwa chanzo cha matatizo ya Wakenya kutatizika kiuchumi. John Wanyama anaeleza zaidi kutoka mkoa wa Bonde la Ufa.
Hali ngumu ya maisha na kudorora kwa uchumi humu nchini kumewafanya Wakenya kukosa bidhaa muhimu za kimsingi. Viongozi wa bunge wa mrengo wa Jubilee wanamlaumu Rais Uhuru Kenyatta.
Tuking'ang'ana kwa ile bill ya capping ambayo walituwekea interest kwa banks, President amesign. Wacha nikuelezee, Your Excellency the President, unaendelea kuua Wakenya.
Tungeweza kuangalia watu wenye waliiba pesa NYS, wenye waliiba bilioni ya pesa wa NYS wako wapi? Si hao ndio wanasema maneno ya BBI?
Naibu wa rais na rais wake wakae chini. Jameni, ni kubaya, vijana hawana kazi. Jameni, ni kubaya, wengine wanalala njaa.
Mnanyanyasa Wakenya kwa maziwa, mnanyanyasa Wakenya kwa ukulima, mnanyanyasa Wakenya hata kwa kuchukua loan. Nyinyi wenyewe hamchukui loan.
Wanasiasa hao wanadai kuwa kuondoa mswada wa kudhibiti kiwango cha riba na kuziruhusu benki kujiamulia, sheria hiyo inawakandamiza Wakenya, na Rais Uhuru Kenyatta ndiye alishinikiza mswada huo kupitishwa bungeni.
We have received communications and warning from the banks that they are increasing to 19%, and I can tell you in the next 3 months we shall go back where we were in that 26%.
Parliamentarians have done their part. This one, the buck stops with the president. It is up to him to decide if he wants Kenyans to pay higher loans, higher interest or less interest.
Kenya inataka kuuzwa kwa Wachina. Wacha niwaambie watu wa Uasin Gishu, wanataka kufungua, watoe pesa na waibe pesa. Hizi pesa wameweka, wanataka kuongeza 9 trillion, ni pesa watu wamejiwekea waende retire na pesa ya deni ya Kenya.
Especially these Chinese loans, they are becoming detrimental to our economy because all the money will go to China.
Kulingana na mwakilishi wa kike kaunti ya Bomet Joyce Korir, uamuzi wa bunge hauheshimiwi kamwe bungeni na sasa anataka bunge hilo kuvunjwa.
Hii bills ambayo wanapitisha kule bungeni, tukisema no, watu watatu wanapitisha. Hii bunge ibomolewe na sisi wote tuende nyumbani tukae bila bunge.
Kinaya ni kwamba wabunge hawakujitokeza kupiga kura na kuubadilisha waraka wa rais aliyowarejeshea bungeni alipokataa kutia saini mswada wa riba. Kulingana na mwakilishi wa kina mama kaunti ya Uasin Gishu Boss Shollei, Rais Uhuru Kenyatta ndiye anawabebesha Wakenya na mzigo mkubwa wa riba za juu zaidi.
The person who takes full responsibility for this issue of interest rates is no other person than His Excellency Uhuru Kenyatta. It is not Parliament.
But a scenario whereby you have converting a KRA into another DCI, harassing the employees, harassing the investors, people will give up.
Kinaya ni kwamba wabunge hawakujitokeza kupiga kura na kuubadilisha waraka wa rais aliyowarejeshea bungeni alipokataa kutia saini mswada wa riba. Wafanyabiashara nao pia hawajasazwa, kwani biashara inadorora kila siku hata wakishindwa kuwalipa mishahara wafanyikazi.
Hata tukisema tunaenda referendum, na nasikia inataka bilioni sijui 12. Jameni, viongozi ambayo wanaongoza nchi hii, ni referendum, ni uchumi, tutatafuta watoto wetu wapate chakula.
Na licha ya wanasiasa kumlaumu Rais Uhuru Kenyatta katika mikutano yao, bungeni hawajaonyesha nia ya kukanusha mapendekezo ya rais na kukubaliana kwa kauli moja kama ambavyo wao hujitokeza kwa wingi wanapopitisha nyongeza ya mishahara yao na marupurupu. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.